Karibisha mahali hapa na wacha niseme ya kwamba miundo msingi ina define maendeleo ya nchi na ina define maendeleo ya miji. Na ili serikali ikaweze kuweza kutia pesa nyingi ama kuinvest pesa katika miundo misingi, inamaanisha kwamba maendeleo mengi inapatikana kutokana na miundo misingi bora katika nchi. Kwa mfano, tunapokuwa na miundo misingi bora, mazao kutoka mashambani inakuwa inapata kufika sokoni katika njia rahisi na inaweza kupatikana kiurahisi. Vile unapata kwamba hata pia miundo msingi sawa inafanya zile pesa ambazo tunatumia katika mafuta, kwa mfano congestions katika mabarabara zetu, tunapata kwamba tukiwa na miundo misingi ambayo ni mizuri, fedha zile hatuzipotezi katika jam na zile misongamano katika mabarabara zetu.
Naam.
Pia inamaanisha kwamba pesa ambazo ama nauli ambazo zinatozwa wasafiri pia huenda zikawa chini, kwa sababu ukitoka kutoka sehemu moja hadi nyingine hakuna msongamano katika barabara. Kwa hivyo unapopata miundo misingi katika nchi, miundo misingi ipo ambayo ni ya hali ya juu na ni ya kisasa, inamaanisha kwamba nchi ile iko katika upeo fulani wa kimaendeleo. Kwa hivyo kila serikali duniani kote inapea kipaumbele mambo ya miundo misingi kwa sababu ili ikaweze kuendeleza ama to spur the development in that particular country. Ndio.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Wanyonyi, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na hatua hii ya swala la miundo misingi?
Azma ya nchi yetu kufikia maendeleo imo katika ruwaza ya 2030. Mpango wa kwanza ulianzishwa na Mheshimiwa Rais Kibaki.
Naam.
Tuko midterm state ya fourth phase ambapo shime imewekwa kwa miundo misingi, barabara, nyumba, kilimo. So ile mipango ya kusawasisha maendeleo katika nchi hii inaegemea sana sana miundo msingi, na hiyo miundo misingi vile Johnson amesema, kwa mfano mijini usafiri uko namna gani, barabara iko namna gani, watu wanaishi namna gani, kilimo katika miji, urban agriculture inashughulikiwa namna gani, watu wanafikiaje matibabu. Ndio naona hii mambo ya nyumba, affordable housing na hiyo ya SHA. So serikali ya Rais Ruto nadhani inashughulikia ile promise ambayo iliwekwa katika ruwaza ya 2030. Na sasa sisi katika miji, manispaa na miji tunashikilia ile azma ya kusawazisha maendeleo mashinani, ili tukipangia katika miji tunaona mji kwa mfano Nakuru, barabara ziko namna gani, mji wa Nairobi kwa mfano watu wanaweza kusafiri namna gani. Mfano Rais Uhuru aliwezesha kuwepo kwa express highway. Umeona vile imefupisha ile jam ambayo inatokea Westlands mpaka uwanja wa ndege. Hivyo ndio nadhani president ametilia umuhimu mkubwa sana katika kusawazisha uwepo wa miundo msingi.
Kuna swala ambalo